Namba moja nikikusaidia, unaweza ukawa yatima, unaweza ukawa mjane, unaweza ukawa nini. Maandiko yanasema usifanye wema machoni pa watu kusudi utazamwe na wao.
Umesikia?
Yaani usimsaidie mtu ili akushukuru au ili wewe ukifanya utabarikiwa na Mungu, sio yule mtu.
Ili au uonekane.
Tenda wema.
Uende zako.
Uende zako. Yes, wewe ameniconnect vizuri. Kwa hiyo tusisubiri shukrani ya mtu. Sisi tunafanya kwa Mungu wetu na Mungu ndiye atakayetubariki, sio mtu atakaye.
Yaani ndio nasema mtumishi, wakati tupo kwenye neno shukrani lolosema kwa mwaka huu wakati unaanza, ushapeleka yani shukrani yako pia umepeleka sadaka kwa mfumo huo.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Wako wengine ndio wale ambao wana si unaelewa ile mpaka tujionyeshe au tufanye, inaweza ikawa moja ya eneo la shukrani na yani ikawa na returns kiimani.
Hapana, hapana. Okay.
Na nataka utufafanulie hapo.
Nitasema yote pia.
Ehe.
Okay. Nimesema kwanza usitoe sadaka ili yule mtu akushukuru. Usitegemee akushukuru. Namba mbili, usimsaidie mtu ili aje akusaidie. Huo sasa ni mchango. Sio sadaka. Hii michango ya harusi watu wanatoa kipaimara, mara nyingi nakusaidia wewe bana, kwa sababu na mimi nikiwa na shida yangu
Yes. Ili kesho.
Unisaidie.
utanisaidia. Lakini sadaka haiko hivyo.
Okay.
Mimi unatakiwa umsaidie mtu ambaye usimsaidie kwa kutegemea akurudishie. Unaelewa? Akurudishie, yani sadaka haiko hivyo. Tunatoa kwa Bwana.
Okay.
Na mara nyingi saidia watu ambao hawawezi kukusaidia.
Yani yule ambaye hata ukinani hawezi kesho yake.
Yes. Yes, utaratibu wa kimungu jinsi alivyoweka, kila mtu ana mtu anaweza akamsaidia.
Kila mtu.
Kila mtu ana mtu ambaye anaweza kumsaidia. Na kila mtu anahitaji msaada. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo wewe hapo kuna mtu huwezi kumsaidia, lakini yeye anatakiwa anaweza kukusaidia wewe.
Lakini kuna mtu anaweza kunisaidia mimi.
Lakini na wewe kuna mtu, nitoe mfano. Labda mimi huwezi mimi labda nina uwezo, huwezi kunisaidia wewe.
Mimi siwezi kukusaidia wewe, ila wewe unaweza
Mimi naweza kukusaidia. Sasa nikikusaidia wewe, naweza nikakusaidia labda 50,000. Hiyo hela ni labda mimi nitaona ni hela ndogo sana. Lakini wewe chini yako kuna watu ambao watakuhitaji umsaidie 10,000.
Lakini kwa yule kuna mtu
Ile 10,000 yule mtu utakayompa, chini yake kuna mtu anaweza kumsaidia 3,000.
kuna mtu,
Umeelewa? Yule atakayempa 3,000 huwezi kuamini, na yeye chini yake ana mtu wake ambaye yeye ni level yake ya kumsaidia.
kuna mtu wake pia. Unacheka.
Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu.